Kwa majina anaitwa Maalimu Uchebe. Uchebe ndo maarufu sana. Nipo hapa kwa Madamu Hadija aka Nyama Nyingi. Nasubiri chakula kiletwe nipate kula. Karibuni, tupo tunakula na kama unavyoona pana ugali, pana dagaa, mboga majani, mchuzi nazi. Oh, naendelea kula. Though napendelea kula hapa kwa sababu ya chakula kizuri, kisafi, kitamu pia. Na ndio maana muda wote hasa nikiwa katika mazingira yangu ya kazi napendelea kula hapa. Asubuhi napata chai na vitafunwa safi, mchana kama hivi nakula ugali, sometimes wali na chochote ambacho nitakikuta, kwa sababu naamini ni kizuri, ni kitamu na pia kinanijengea afya. Kama unavyoona, unaona afya yangu haijatetereka, na kama ikatokea ikatetereka, basi kuna pharmacy pale ya ndugu yangu
Jotephamarcy.
Jotephamarcy. Ikitokea kuna lolote, basi naenda kwa ajili ya kupata dawa na kurecover, lakini kula hapa siwezi acha. Asante.
Sawa sawa bwana, kuna wapishi wengi sana town na wewe umesema kwamba unapenda usafi wa hapa, chakula kizuri, mambo ya hapa na pale na moja mbili tatu. Labda ukifanya comparison ya wapishi wengine wa town na huyu hapa, utofauti upo wapi?
Utofauti wao upo kwenye kauli. Unajua biashara ya chakula always kwanza uwe msafi, kuanzia mpishi, mazingira ya chakula hicho, pamoja na kauli ya muuzaji. Napendelea kula hapa kwa sababu ya hivyo vitu vitatu. Sehemu zingine sio kwamba sili, huwa nakula, lakini mara nyingi nipendelea kula hapa. Hata ukinipa asilimia maeneo haya ya Hadija Restaurant na hapa asilimia 75 na zilizobaki na hapa 25 wanagawana, lakini huyu 75 anaichukua yeye peke yote anachukua peke yake kutokana na hivyo vitu vitatu ambavyo nimekuambia.
Yote peke yake.
Sehemu zingine tunaenda tunakula, unakuta chakula kisafi, mazingira mazuri, lakini kauli ya anayekuhudumia inakuwa kidogo ni tatizo, na ndio maana hapa napata vitu vyote vyote vitatu. Alafu kitu kingine ambacho si ni naweza kusema kama cha mwisho, lakini sio cha umuhimu, muuzaji anajua kupendeza.
Ndio. Bwana.
Yani katika watu ambao wana hivi mgahawa, muuzaji wa hapa
Sawa bwana, labda una washikaji ambao wanapenda kuja kula hapa na wanafikaga mara kwa mara.
washikaji ambao wanapenda kula hapa na wanapita mara kwa mara ninao, na nashukuru kabla wewe hujaja kunihoji nakutana nao, ni washikaji zangu.
Ndio. Yeah. Kwa mbali kama namuona mshikaji anakuja hivi akiwa amekula t-shirt nyekundu.
Tunapiga
Sio anakuja kula kweli hapo?
anakuja kula, huyo ni mwanangu sana, anaitwa Msukuma Tom Mparamia Nguzo.
Msukuma Ngosha.
Yeah.
Bwana, lakini nimeona kama Juma hivi akipita pita hii.
Juma yupo na nadhani ameingia naye kupata chochote kitu, na humo ndani kama unavyoona watu wanaingia, watu wanatoka.
Oh, tupo na mwana Rider huyu hapa naye.
Watu wanaingia, watu wanatoka.
Wa Rider mara moja bwana. Rider mara moja. Bwana inakuwaje hapo kwa Tebe hivi? Inakuwaje mzee?
Shwari bro, niambie.
Uhakika?
Kama kawa.
Bwana tunaona umekuja chimbo kuweza kupata chochote kitu.
Umekuja kula madada hapa.
Bwana kwa nini hapa?
Hapa kidogo ni unique kidogo.
Ndio. Unaambiaje wanao sasa boda boda?
Hapa wanangu na washauri waje kula hapa. Watapata vitu adimu ambavyo hawajawahi kuvipata huku mtaani.
Au sio? Bwana uhakika. Sawa sawa, Uchebe tumalize. Naona Msukuma amegoma kufika lakini anakuja kula naye.
Yani huyu atakuja hana sehemu ya kwenda kula. Yani sehemu inaweza kaa anazo, lakini chakula kizuri, kitamu, kisafi na mazingira yake na muuzaji na kauli nzuri ni hapa.
Au anajifanya kama ananilio, anachati.
Inawezekana kawa ana chati kwa sababu katoka nyumbani juzi, inawezekana labda ana chati na ndugu zake, likizo imeisha, kwa hiyo amerudi.
Likizo imeisha.
Kama unavyoona ndugu mtangazaji.
Bwana familia, likizo imeisha, na kama likizo imeisha Msukuma anarudi hapa hapa aliposema Uchebe ndio chakula kinapatikana. Bwana Msukuma, habari ya kwako? Bwana amekimbia, akae hapa. Huyu hapo bwana anaondoka. Huyu jamani Yanga lakini amevaa t-shirt ya Simba. Yote sio yote, taifa ni moja, tunapambana. Bwana Uchebe, tunakushukuru sana kwa kile ambacho umekizungumza. Mwanao huyo hapo bwana amekuja naye kupata chochote kitu bwana.
Blaza, blaza.
Bwana karibu sana, karibu sana bwana Msukuma. Huyu ni Thomas bwana. Tunamuita Msukuma sababu ya kabila lake. Mimi ni Mpare, huyu ni Msukuma, alafu huyu jamaa atazungumza mwenyewe mbele ya safari. Bwana kila laheri. Mimi niseme kwamba niwashukuru sana kwa company, lakini pia endeleeni kusogeza kile ambacho kinaendelea. Juma naye huyu hapa tunamuona.
Umekula wewe?
Ameshakula. Juma huyo hapa na siku
Smart food.
Yeah.
imeisha vizuri.
Wanakwaya.
Wanakwaya.
Wanakwaya kwa ugali.
Mimi nitoe neno la mwisho.
Na maliza.
Wewe kama mtangazaji,
Ndio.
Nadhani huwa unakula hapa.
So huwa anakula hapa kila siku.
Aha.
Ndio.
Na utatusaidia hata kufikisha ujumbe kwa hadhira iliyokusudiwa kwamba sehemu ambayo chakula kinapatikana
Ndio.
Quality.
kisafi, kizuri,
Ndio.
Quality.
kitamu na mazingira na muuzaji anajua kupendeza ni hapa.
Quality. Alafu Thomas amesema kwamba
Wauzaji wanapendeza. Wauzaji wanapendeza kwa kweli.
bwana na
Tuwape sifa kwa hilo.
Unaona?
Thomas amesema kwamba hatokubali kukata umeme endapo chakula kile kinapikwa hapa.
Halo. Hilo mpaka kipindi cha Ramadhani uliona mambo yetu.
Bwana sawa, bwana sawa.
Waliwa jamvini, waliwa mezani.
Bwana wewe.
Mwisho kunukuu.
Sawa, bwana mimi nashukuru sana, lakini pia siku imekuwa njema sana, muwe na wakati mwema bwana.
Poa poa.
Rahimu, kwa kumalizia jina lako tena tupate kuondoka.
Bwana, mimi naitwa Rahim almaruf Maalim Uchebe.
Mwalimu Uchebe.
Ya, nipo NSSF Lushoto hapa.
Lushoto, Tanga, Tanzania. Alright bwana, uwe na wakati mwema bwana.
Oh yeah. Poa na wewe pia.
Okay.